Hujiandaa kwa njia mbalimbali ili kufanikisha sherehe hiyo. Katika Sauti ya Mwananchi tunawauliza Wakenya wana mikakati kabambe ili kufanikisha siku ya Krismasi.
Sai hakuna kusherehekea, sai ni kung'ang'ana tu na maisha.
Sherekea vizuri juu niko mzima. Hiyo ndio furaha tu.
Plan zangu za hizi Christmas tu ni kutulia kwa job juu hakuna fare kwenda from Nairobi to Meru, from Meru to kurudi Nairobi juu hakuna kazi, hakuna pesa. So tu ni kutulia kwa job ndio at least tupate for the next year pesa kidogo.
Sasa hii economy imekuwa ngumu. Sasa ni kung'ang'ana tu venye naweza, mahali uwezi unaacha tu.
Mimi sipendi sana kusafiri wakati wa Christmas. Manake kuna kuanga na changamoto ya usafiri ambapo unapata fare zinapanda na baadaye unapata wakati wa Januari sasa tunakuwa na hali mbaya kwa sababu ya school fees na mambo mingi.
Mpango yangu ya hii Christmas ni kuendelea tu na kuomba Mungu kwa ajili ya vyenye ameniwezesha kumaliza mwaka mzima.
Sasa hii maisha imekuwa ngumu sana, hata tujajipanga Christmas. Kaa tu kwa nyumba juu sina hata kazi yenye ama sina pesa yenye nitasema nitaenda kutembeza hata watoto. Maisha imekuwa ngumu sana.
Sasa kama saa hii unakaa kwa kibanda uoni hata customer wa kununua, hata hiyo pesa ya kusherehekea itatoka wapi?
Tunang'ang'ana hata iwe ifika wapi, tutang'ang'ana tu.
Naomba serikali tuhurumie, tushukishie uchumi, kama unga iko juu sana, sukari, mchele. As sisi kama wamama tuko na watoto, so tunaumia sana juu tuko kununua chakula, tunalipa rent.
Kila kitu imepanda, unaona? Food imepanda. Yaani karibu kila kitu imepanda.
Kwa sasa niko na mpango na zaidi zaidi masomo ya watoto baada ya mwezi wa Desemba kuisha, na niko na karibu watoto wawili wenye mmoja anaenda kujoin form 1, mwingine anaenda college. Sasa naona tu nitawaweka katika tu ile hali ya kawaida, hata kama ni sherehe ni kidogo tu.
Christmas ni kuwa na furaha, hata kama hakuna pesa tu ukule ukiwa na furaha, usherehekee mtu akiwa na furaha na umshukuru Mungu.
Na mtazamaji, naarifiwa kuwa mwanafunzi wa kwanza.